Kuna usemi usemao, ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii nzima. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiambukiza mafanikio kwa jamii nzima. Wapo wanawake wengi walioambukiza mafanikio katika jamii zao na jamii ya Kitanzania. Nikukumbushe Flaviana Matata, mmiliki wa Love Nails, Jokate Mwegelo na kampeni yake ya Tokomeza Zero, Shamimu Mwasha aliyeleta Kibubu Challenge, Zamaradi Mketema aliyeandaa kongamano la Wonder Woman. Mnakumbuka tukio la Lady Jaydee Mlimani City alilolipa jina la Vocal Night, na wengine wengi nikitaja siwezi maliza. Turudi kwenye Aru Ladies Event iliyoandaliwa na uongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ardhi chini ya makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ARUSO. Na hiki mlichokifanya mnastahili pongezi. Mchango wa mwanamke katika jamii hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kuulipa hata kuusogelea. Mwanamke ni tunu ya thamani na yenye kutegemewa katika jamii yoyote inayohitaji mafanikio ya kweli. Uwezeshaji wa mwanamke huanza na mwanamke mwenyewe. Hongera Aru Ladies kwa kuamua kutambua na kuwawezesha wanawake katika nyanja ya uongozi, afya na biashara. Hakika juhudi za kumkomboa mwanamke zinawezekana. Pongezi nyingi kwa Najma Paul, Shamira Mshangama na Mheshimiwa Zainab, bila kuwasahau wote waliohudhuria tukio hili. Hakika mmefanyika historia, nanyi ni lazima mtaandikwa kwenye kibao cha mafanikio, na hili nalo limefanikiwa. Mliolala amkeni, kumekucha huku. Mimi ni Timmy the Creative.
Konde Voiceover Master.